Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, alright. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika matukio ya Afrika, matukio ya barani Afrika. Leo jicho letu linakuangazia kule nchini Rwanda. Rwanda yakiri kupoteza askari wanne huko Cabo Delgado. Hiyo ni kwa mara ya kwanza tangu Rwanda ilipotuma vikosi vyake katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Nchi hiyo imethibitisha kuwapoteza askari wake wanne na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Kwa hiyo mwezi wa 7 Rwanda ilituma kikosi cha askari mchanganyiko wa polisi na jeshi wapatao 1000 kwenda kwenye jimbo hilo kulishikilia na jeshi la Msumbiji kupambana na magaidi waliodhibiti jimbo hilo kwa zaidi ya miaka 4 na kusababisha vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia. Taarifa ya kuuawa kwa wanajeshi wanne wa Rwanda nchini Msumbiji ilithibitishwa na msemaji wa jeshi la Rwanda kwa wanaandishi wa habari. Hata hivyo, bila ya kunaswa sauti, hii imekuwa ni mara ya kwanza Rwanda kutangaza habari kuhusu kuuawa kwa wanajeshi wake ambao kwa ushirikiano na jeshi la Msumbiji wamekwisha likomboa jimbo la Cabo Delgado nchini humo ndani ya kipindi cha miezi miwili na nusu iliyopita. Hata hivyo, alivyovitembelea vikosi vyake nchini Pemba ambao ni mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado mwishoni mwa wiki hii iliyopita, Rais wa Rwanda Paul Kagame hakuthibitisha idadi ya vifo vya askari wake. Rais Paul Kagame na wenzake wa Msumbiji Filipe Nyusi, katika habari picha hapo tukimwona. Naam, taarifa zimeeleza kwamba idadi kubwa ya magaidi imeendelea kuua na baadhi kukamatwa, huku wananchi waliokuwa wametoroka makazi yao katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Cabo Delgado kurejea makwao. Taarifa za kupoteza maaskari wa Rwanda zinaonekana kutotajwa sana kama zile kuhusu ushindi wa majeshi ya Rwanda kulikomboa jimbo la Cabo Delgado, lakini wakimbizi wa masuala ya kisiasa na diplomasia wanaamini licha ya mafanikio ya jeshi la Rwanda bado hakuna kinga juu ya hasara ya vita. Kwa hiyo jeshi la Rwanda limekuwa likitangaza maeneo kadhaa yanayoendelea kukamatwa. Na kwa upande mwingine, Rais Kagame amesema kama ambavyo majeshi ya nchi mbili yalivyoshirikiana kuwakabili magaidi hao, pia yatashirikiana kuzihudumia familia zilizopoteza wanajeshi hao. Tayari Rwanda na Msumbiji zimekwisha tia saini ya makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi, ukiachilia mbali ule wa ushirikiano kati ya ulinzi na usalama wa nchi hizo. Bado tukiendelea kule kule nchini Rwanda, huku kampeni ya kijeshi ya kupambana na ugaidi ikiwa inaendelea kaskazini mwa Msumbiji, Rwanda inapanua ushawishi wake wa kisiasa, kijeshi na kijasusi katika eneo hilo. Makundi ya kiraia yanashikiwa na wasiwasi mkubwa. Rais wa Rwanda Paul Kagame mnamo Septemba 24 alitembelea mji wa Pemba ambao ndio mji mkuu wa eneo la Cabo. Mnamo Septemba 24 alitembelea mji wa Pemba ambao ndio mji mkuu wa eneo la Cabo Delgado. Cha kushangaza ni kwamba ilikaribishwa kama mgeni maalum kwa heshima za kijeshi, ila hakukuwa na nafasi ya mwenyeji wake Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi katika zulia jekundu. Anatembea kifua mbele nchini Msumbiji kwa sasa kwa kuwa nchi yake ndiyo ilikuwa ya kwanza kupeleka majeshi nchini humo kukabiliana na wanamgambo wa Kiislamu.
Lakini baadhi ya watu nchini Msumbiji wanautazama kwa wasiwasi usuhuba huu mpya kati ya nchi yao na Rwanda. Mkuu wa kituo cha demokrasia na maendeleo CDD, ambayo ni makundi ya kutetea haki za binadamu nchini Msumbiji, Adrino Nuvunga ameiambia Ngosha TV kuwa ni aibu kwamba Msumbiji kumkaribisha kwa zulia jekundu rais ambaye amekuwa akikiuka haki za binadamu. Tangu vikosi vya Rwanda vingine Cabo Delgado, Kagame amekuwa akichukuliwa kama mtu wa kipekee na jambo hili linazidi. Kwa mfano, tuna taarifa kwamba Msumbiji imekubaliana na Rwanda kuikagua na kulinda anga ya Msumbiji wakati wa ziara ya Kagame. Ila rais wa Msumbiji Filipe Nyusi anausifu ushirikiano wa Msumbiji na Rwanda katika mkutano wa viongozi hao na waandishi wa habari, aliutaja kama mfano wa kuigwa na mataifa mengine yote ya Afrika. Takriban wanajeshi 1,000 wa Rwanda wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Msumbiji katika mapambano yake na wanamgambo katika eneo hilo la utajiri wa mali asili la Cabo Delgado tangu mwezi Julai. Kwa siku chache tu baada ya kuingia kwao, jeshi la Rwanda liliwashambulia na kuwashinda pakubwa magaidi waliokuwa wamechukua udhibiti wa mji muhimu wa Mocimboa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kutokana na hilo, Kagame alipata jukwaa la kupinga propaganda katika serikali ya Msumbiji. Sasa hivi majeshi ya Rwanda yanachukuliwa kama wafalme. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanahofu kwamba kutakuwa na athari za kuhusika kwa jeshi la Rwanda katika mpango huo. Mwanaharakati Nuvunga anaamini Rwanda inatumia ushawishi wake kukandamiza wapinzani wa Rwanda nchini Msumbiji. Anasema tayari Wanyarwanda watano wameuawa kinyama na kumekuwa pia na visa vya raia wa Rwanda kupotea, ikiwemo mwandishi wa habari aliyetekwa nyara na hajawahi kuonekana tena. Mwanaharakati huyo anahisi maafisa wa ujasusi wa Rwanda ndio wanahusika katika utekaji nyara na mauaji hayo. Kituo cha Nuvunga cha CDD sasa kinataka makubaliano yaliyotiwa saini katika ya marais wa Rwanda na Msumbiji wakati wa ziara ya Rais Kagame hivi majuzi mjini Cabo Delgado yawekwe wazi, kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika hilo la haki za binadamu. Raia wa Msumbiji wana haki ya kufahamu kinachoendelea nchini mwao baada ya jeshi la Rwanda kuingia nchini humo na jinsi ushirikiano kati ya nchi hizo mbili unavyofanya kazi. Na katika michezo na burudani, tukianza na tetesi za soka barani Ulaya, klabu ya Borussia Dortmund wafikiria kumsajili Anthony Martial. Klabu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani inafikiria kumsajili kiungo wa kati wa Ufaransa na Manchester United Anthony Martial mwenye umri wa miaka 25. Hivyo klabu hiyo ya ligi kuu ya Ujerumani Borussia inasema Bundesliga, klabu hiyo ya Ujerumani Bundesliga inasema leo Jumatano kwamba itamkosa kiungo wake Mohamed Dahoud kwa sasa. Mchezaji aliyeweka kano kwenye goti lake la kushoto wakati wa mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya klabu ya Sporting Lisbon Jumanne. Taarifa imesema Dahoud alilemaza uwanja baada ya dakika 2 tu kucheza na nafasi yake ikachukuliwa na Julian Brandt. Dahoud alikuwa tayari ametolewa nje ya mechi ya Bundesliga dhidi ya Augsburg Jumamosi kwa sababu alipokea kadi nyekundu dhidi ya Borussia Mönchengladbach weekend iliyopita. Wachezaji wa klabu ya Borussia Dortmund kwenye mechi dhidi ya Sporting Lisbon. Hapa katika habari picha tukiona kwingineko ni klabu ya Barcelona ya nchini Uhispania, nao wameungana na Bayern Munich katika kinyang'anyiro cha kumsaka winga wa Ajax Brazili Antony mwenye umri wa miaka 21. Chelsea na Bayern Munich kwa sasa hawana mpango wowote wa kubadilisha wachezaji kati ya winga wa Marekani Christian Pulisic mwenye umri wa miaka 23 na winga wa Bayern Munich Leroy Sane mwenye umri wa miaka 25 licha ya uvumi unaoendelea. Naam, hapo ni katika michezo na burudani ndiyo inayokamilisha taarifa yetu ya siku hii ya leo katika kipindi chako cha habari za dunia. Jicho letu leo limeweza kukuangazia kule barani Afrika. Basi usiache kutufuatilia, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa, unaweza kupata zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania, na kazi yetu ni kuweza kukujuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.